Lazima wakae.
Hizo ni tambo za Kigelegele.
Baba.
Lakini kabla sijamalizana nao kabisa, mimi nataka nijue kwamba tumesikia taarifa kutoka TFF kwamba Tuisila Kisinda TK Master usajili wake umepigwa pini kule TFF. Wewe kama shabiki, hii taarifa umeipokeaje?
Kiukweli, kwanza swala la TFF, rais wetu Yanga tumekukosea nini? Kuna jambo gani ambalo Yanga walishaikosea TFF? Kama kuna kosa basi tuambieni, sisi kama mashabiki tuko tayari kuiombea msamaha timu yetu ya Young Africans, tunaomba radhi. Hivi kweli jamani, ni vigezo gani vilitumika kuruhusu Chikwende kucheza kipindi kile ametoka huko kwao kuja Tanzania? Na vigezo gani vilitumika kwa Kibu
Kibu Dennis.
Dennis kucheza, ambavyo vigezo hivyo vinaifanya Young Africans, yani kila jambo lake linakuwa na kamlima mlima, kila jambo la Young Africans kunakuwa na kikwazo. Kwa nini jamani? Hivi Kibu Dennis mpaka kapewa uraia na hata lolote hata silione hata ambalo analifanya ile narukaruka tu, bora hata mngempa hata Fiston Mayele labda ingetusaidia. Sisi tuna nini? Ni shida kila jambo Yanga, mara ukifuatilia mara sijui Yanga huyo huyo mara anasaulika kupangwa kwenye ligi eti tulisahau. Hivi kweli wewe vilabu vyote uvipange ratiba uisahau Yanga kweli? Sisi hao bado ukija hata kwenye mwenendo wa ligi yetu Yanga Africa sisi tunapocheza, yani waamuzi wanakuwa hawako, sio rafiki kwa timu zote mbili zinazokuwa kwenye mchezo ule, wanakuwa wameegemea kwenye upande mmoja tu. Kwa nini? Hebu angalia tumecheza pale Yannick Bangala maskini wa roho anataka kutolewa roho. Angalia ukija hapa kwa Sure Boy. Sure Boy siku ile kakanyagwa na nani sijui Inonga. Peo kama anataka kumkata teke la kichwa mtoto wa watu. Lakini mwisho wa siku hakuna hata kilichofuatiliwa. Oh, unaambiwa sijui waulize kina nani. Kweli eti mchezo wa ngao ya jamii sijui auliziwe nani. Ni kweli. Nyinyi wewe ndio baba TFF, wewe ndio baba yetu wa soka letu la nchi hii ya Tanzania. Sasa sisi tukimbilie wapi? Sasa tufanyeje? Je, sisi tuendelee kuishi hivi hivi kama yatima? Yaani tupo tu. Maana hatuna mtetezi, mtetezi wetu umeshakaa pembeni. Inafikia stage mpaka tunaona basi hata yoyote haya nao kweli sisi Yanga tunaonewa. Kwa nini? Kwa nini? Why always Young Africans? Kwa nini? Shida nini? Kwani ukishakuwa bingwa wa ligi, ukishakuwa bingwa mtetezi ndio tayari unakuwa adui wa vilabu vingine? Kwa nini? Kwa nini sisi tu tunaomba jamani, tumechoka. Kwa nini hata hao viongozi wetu itafikia stage mashabiki hatufanani uelewa, wengine wanakuwa wataanza kulaumu labda uongozi wetu kwamba sijui, kumbe sivyo. Lakini tukifuatilia mazingira, mbona mienendo inakuwa kwetu sisi Yanga Afrika gani kama vile tunakandamizwa? Shida ni nini? Tumekosea wapi? Au kosa letu kuwa mabingwa? Kwa hiyo labda kuna watu ambao umewaandalia kwamba ndio wao wanatakiwa waenjoy katika uongozi huu unaoongoza soka letu la Tanzania kwa msimu huu au kwa kipindi hiki mpaka kitakapoisha. Why? Kwa nini sisi? Kama unajua unapokuwa kiongozi, hata kama timu ile ambayo sio ya kwako, wewe ni ya kwako. Wewe hata tukienda, yani sijui mimi hata sijui nisemeje yani.
Basi inatosha. Nafikiri umesikia maoni ya Kigelegele kuhusiana na sakata la Tuisila Kisinda, lakini nataka pia nifahamu kutoka kwa bosi mchezaji, labda na yeye, wewe una maoni gani kuhusiana na kauli walioitoa TFF juu ya Tuisila Kisinda?
Kwa nini nafukuza kocha?
Wewe kama shabiki wa Azam, kesho mnaenda kukutana na Yanga, hii taarifa wewe ulivyoipokea kama pia mpenzi wa soka la Tanzania unaizungumziaje?
Kwanza mimi nasimama na TFF. Unajua muda ulikuwa umeisha, na kama nilivyosema awali kwamba wao wamekuwa ni watu wa makona makona, hawajawahi kuwa perfect, hawajawahi kuwa stable. Unajua hivi vilabu si uongo, sio uongo, sio mbambamba. Kama endapo vingekuwa vinaenda viko straight, vingekuwa na uwanja. Kwa hadi unaona matukio haya ni kutokana kwamba vinaendeshwa katika misingi ambayo si mizuri, vinaendeshwa kwa chupri chupri. Ingekuwa vinaendeshwa katika misingi ambayo iko straight, wanafuata kanuni zote, taratibu za mpira, sikufichi Yanga na Azam, Yanga na Simba wangekuwa ni vilabu tajiri kuliko vilabu vingine, kwa sababu vina mtaji mwingi wa mashabiki. Japo msimu huu na misimu ijayo hawa wa mashabiki tunawapokonya. Lazima mashabiki wote watahamia Azam kutokana na namna Azam ilivyojipamba.
Namna Azam ilivyojikita katika kuwekeza katika mpira, namna Azam jinsi ambayo usajili imeufanya na makombe namna itakavyokwenda na inabeba mfululizo mfululizo. Kwa hiyo naomba nikwambie swala nimelisikia asubuhi linaunguruma toka usiku, taarifa zinazagaa kuhusu kwamba Kisinda kafungiwa. Kisinda kafungiwa, mimi naona kuna namna ambapo viongozi wamekwama, wameshindwa kulifanikisha kutokana kwamba ni vilabu ambavyo vinaendeshwa kwa makona makona. Narudia tena, kama Yanga ingekuwa ipo serious katika mpira, sio vilabu vinavyoendeshwa kwa mbamba mbamba, wangekuwa na uwanja, lakini leo hawana hata kiwanja cha mazoezi. Simba hawana hata kiwanja cha mazoezi, hawana viwanja vyovyote, lakini Azam ni klabu ambayo tumeanzia 2004, but tuko strong, tuko vizuri, tumejisimamia, tunaenda, tuna academy, tuko na uwanja wa ghali. Uwanja wetu ni uwanja wa ghali kuliko viwanja vyote Afrika Mashariki. Kuna mabango, yale mabango gharama yake kuyaendesha ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba kwa nini niseme, kwa nini bosi mchezaji aseme kwamba vilabu vya Yanga, vilabu vya Simba ni vilabu vyenye kuwa na mbambamba. Vina mbambamba kwa namna gani? Angalia maendeleo waliokuwa nayo, hawana maendeleo yoyote. Sana atakwambia tuko ni mabingwa wa kihistoria, tuko na makombe mengi ya ligi. Una muda gani? Kwa sababu ruhusiwa kutambia miaka 80 na makombe 28. Alafu sisi tuko na miaka 10 na ngapi? 18. Tuna miaka 18, tuna kombe, lakini kutokana na mazingira, na naomba nikusisitize kwamba Young African wangekuwa ni klabu inayoendesha katika misingi iliyokuwa stahiki ya kimpira, sikufichi ingekuwa iko mbali. Simba Sports Club kama ingekuwa inaendeshwa katika msingi wa kimpira, ingekuwa klabu ambayo imefika mbali. Imefika mbali vipi? Lazima tuvione vitu. Leo hii kusema Simba sasa haya tuonyeshe vitu ambavyo Simba anamiliki, hamna. Hakuna vitu anavyomiliki. Yanga hakuna vitu anavyomiliki. Kwa hiyo naona kwamba ni klabu ambazo zinaisha kimbambambamba, ndio maana utamwona anajua kuongea, utamwona anapiga kelele, ni kelele nyingi tu basi, lakini hakuna chochote. Yes.
Sawa.
Sikiza nikwambie. Huyu bwana huyu kwanza naona ananipanda kichwani kwa sababu hivi wewe Sure Boy siku ile ana kanyogo kwenye kichwa, ulikuwa uangalie ile game. Ajibu, ulikuwa uangalie.